Leo ni Juni 25 na mimi niseme asante sana na karibu kwenye Huwa TV. Tunakutana tena katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutazama yaliyoandikwa katika magazeti. Mimi naitwa Steven Lutumo. Usisahau tu kusubscribe channel yetu ya Huwa TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Nianze kulisherehesha gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lenyewe laandika Msoto miaka 9 wampa ubilionea. Ni mchimbaji mdogo wa Tanzanite ambaye vipande viwili vya madini vimebadili historia ya maisha yake. Rais Magufuli apiga simu kumpongeza, lakini Waziri Biteko asema ukubwa wa mawe haya umeweka historia ya dunia, atoa maagizo mazito, aeleza mchango wa wachimbaji wadogo. Ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi wenzake warudisha fomu Zanzibar, wengine waendelea kuchukua. Ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Saa 30 Zitto kusota maabusu. Na hapa ikionekana habari picha ikimuonesha Waziri Biteko akiwa na bilionea huyo ambaye amefanikiwa jana kuyauza mawe hayo kwa serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 7. Hongera zake bwana, maisha yamebadilika hivyo. Gazeti la Majira laandika CCM Mbeya yashtukia hujuma uchaguzi mkuu, yapata taarifa za wafanya vikao vya siri kuvujisha mikakati ya ushindi kwa viongozi upinzani Mbeya, yaapa kuchukua hatua kali. Mchimbaji mdogo Tanzanite atambuliwa kuwa bilionea. Lowassa mkewe wajitokeza kumdhamini Rais Magufuli. TLB kushirikiana na vyama vitakavyomuunga mkono JPM ni katika ukurasa wa 17. Viongozi waliopuuza agizo la Rais Magufuli la wamani katika ukurasa wa 11. Zitto Bwege wezao 6 waachiwa Lindi ni katika ukurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Deni Tanzania, Benki Kuu ya Dunia ni himilivu. RC aagiza walioiba maiti za watoto hospitali wasakwe. Makamanda polisi TAKUKURU Arusha wang'oka. Habari ukurasa wa 3. Jiwe kubwa la Tanzanite lapatikana Tanzania katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Kabudi tuliipigia kura Kenya UN ni katika ukurasa wa 3. Sasa nitazame gazeti la Mwananchi. Bilionea mpya Mererani apata mabilioni ya shilingi kuliuzia serikali mawe ya Tanzania makubwa zaidi duniani, amua yawekwe makumbusho ya taifa ni katika ukurasa wa 4. RPC Arusha alionywa na JPM ahamishiwa shule ya polisi Moshi. Polisi yavamia mkutano wa watetezi wa haki za binadamu ni katika ukurasa wa 3. Wadau walaani kufungiwa gazeti la Tanzania Daima. Lowassa alivyobadili upepo wa upinzani 2015, CCM yatikisika. Ukitaka makala haya ni kwenye ukurasa wa 18. Wabunge Chadema wamshangaa Dr. Tulia, ukurasa wa 4. Sasa litazame gazeti la Nipashe. Maiti za vichanga zapotea kiajabu hospitali ya mkoa. Lowassa na mkewe wamdhamini JPM, ikimuonesha habari picha mchimbaji mdogo aliyelamba bilioni 7. Waliosamehewa na Magufuli Arusha waondolewa. Gazeti la Uhuru ukweli daima, hapa kazi tu ya JPM yaibua bilionea. Ni mchimbaji mdogo Laizer wa Manyara aliyelala maskini akaamka tajiri kwa madini ya thamani ya shilingi bilioni 7.7. Mwenyewe amshukuru Mungu, Rais Dr. Magufuli ampigia simu kumpongeza. Wasomi wasifu wakisema ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha rasilimali zilizopo zinanufaisha Watanzania ni katika kurasa wa 2. Nianze kutizama kurasa za nyuma na nianze na gazeti la Uhuru ukweli na daima. Katika upande wa michezo la burudani, Boko aihakikishia Simba ubingwa, sakata la Morrison, Yanga lafika patamu, Juventus kumvuruga Alf, UEFA yamwagia sifa lukuki TFF. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma laandika Boko asogeza ubingwa Simba, mabao yake mawili yaifanya Simba ibakishe pointi 2 tu ili kujitangazia rasmi ufalme kwa msimu wa 3. Yanga Morrison, filamu inaendelea. Luiz kuendelea kupeta Arsenal. Laandika hivyo gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Mwananchi, Simba bado pointi 3 tu, rungu la TFF la waangukia kina Mkude, Karia avunja ukimya sakata la Morrison. Gazeti la Habari Leo, Simba ya ukaribia ubingwa, nyota ya Samatta yazidi kung'ara, ni katika ukurasa wa 23. Luizi aongeza mkataba Arsenal, ukurasa wa 22. Morrison aivuruga Yanga. Naandika safi kabisa. Gazeti la Majira sasa nilishereheshe kwenye kurasa yake ya nyuma kuna upande wa michezo na burudani. Simba yabakiza dakika 90 kunyanyua kombe. Atupele apiga biashara hat-trick. Azam ikipoteza Kaitaba. Uongo kwenye mapenzi yamuumiza Lina. Morrison azua balaa uongozi wa GSM wafunguka. Gazeti la Mtanzania, Boko aisogezea Simba ubingwa VPL. Kingwendu adai sanaa imekuwa ngumu, ukurasa wa 21. Beki Kinda mashakani Yanga. Lakini gazeti la Mwanaspoti lenyewe laandika bado saa 96 tu tiketi ya kafu hiyo. Boko balaa, Molinga anatisha, Mwamnyeto atema cheche, Minziro aanza kunogewa. Ni taarifa hiyo imeandikwa safi. Waarabu wamtibulia Morrison Yanga. Mimi niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambaye ulikuwa unatufuatilia kwa ukaribu zaidi kwenye uchambuzi wa magazeti kwa dakika zote hizi. Mimi niseme asante sana na nikutakie siku yako njema. Kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu na kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa pale tutapobonyeza alama hiyo ya kengele. Mimi naitwa Steven Utumo, Mwamba Kusini.